Nikuulize, nini nakufanya tu ucheke hivyo sana? Ama ni furaha gani uko nayo sasa?
Unajua nikikuja nilifika pale nikakuona, nikaanza kwanza ni wewe, nika hapa kumbe ni wewe. Yaani wakati uliniamua kuniacha, ulikuwa unafikiria maisha itakuwa nyepesi. Ukaenda mpaka mtu akakuzalisha, maisha ikakupiga, hata nywele mwenyewe sasa haikushuka, yaani haiwezekani. Hata vile nakuangalia hata uso wako sijui kama umejipaka mafuta. Ona mtoto sasa. Hata mtoto mzuri kama huyu mlishindwa kumweka kumshuka, mkaamua mfanyishe kwa sasa mkorino. Ndio sasa msipate gharama ya kumshuka. Mwenye alikupatia mimba hata sijui mbona anaingilia mambo yenu. Wewe endelea tu kuteseka huko na mtoto wako.
We, unajua sasa umefikia kikomo, eh? We cheka umalize, ufurahi umalize, lakini wewe ndo baba huyu mtoto.
Wewe sasa vile naona ni kama mwenye alikupatia mimba ni kama alifanya kitu kuchanganyikiwa. Sasa ndio maana umefikia maisha ambako ameanza kunipatia damu nyesi yangu, unaona? Tuzoeane mchana. Tafuta mwenyewe baba huyu mtoto agharimie majukumu yake. Lakini wacha kuniambia mtoto wangu wakati damu si yangu.
Saa hii ni miaka 3 sasa, eh? Na wewe ushaijiuliza ni kwa nini nilikuacha hivyo haraka? Sababu ilikuwa nilipatikana nikiwa mimba na mimba ilikuwa yako. So nikasema juu sikupendi, sitakwambia na sitaki ujue kama wewe ndio huyu baba ya huyu mtoto. That's why nilinyamaza hivyo. Na huyu hana mtoto, hana baba mwingine, wewe ndo babake.
Akiwa naona nikaa akili yako haiko sawa. Unajua nilikuwa nafikiria hata nikupatie pesa ndio mtoto machungwa mndie maziwa, lakini naona sasa ni kama ndio sasa ndio naendelea kuchanganyikiwa kabisa.
Ni sawa, endelea kukataa, but wewe ndo baba ya huyu mtoto.
Serious, unajua wakati mwingine acha tukue serious. Chenye naongea ni ukweli, mtoto ni wangu, anajaribu kuniekelea vitu ati mimi nibebe mzigo yenye sijui.
Nakwambia nimekwambia tu vizuri, kumbuka nyuma ni kwa nini nilikunyamazia. Haraka hivyo, na tulikuwa tunaendelea tu vizuri. Eh?
Wangu. Si unipe tu time tusikizana at least hata niweze kushika mtoto wangu, tuende tuishi pamoja, tuone vile tunalea mtoto. Acha tusahau yaliyopita, yaliyopita ndio tugange yajayo.
We, acha niambie, sitaki ati yaliyopita sijui ni duele sijui nini ni hapana. Hii mbona niachie mimi peke yangu na nimeshughulikia. Kia hapa hivi sina tatizo lolote, sina shida yoyote. Na hata nilikuwa nafikiria time nilikuacha hivyo nitapatana nawe kama uko na gari kubwa Range Rover. Kumbe gari tu kwa maisha ya kutembea na 11. Hehe. Sijui hata mbeba miramo mbeba nini. Hata kumbe at least nini. Ati nishike mtoto nishike mtoto. Ng'ang'ana na maisha yako. Huyu nishamlea nimefikia hapo.